Hizo ni taarifa, na sisi kimsingi katika mfumo wa utekelezaji wa majukumu yetu ya jeshi la polisi, taarifa yoyote tunaipokea. Taarifa yoyote ikifika kituoni au kwa afisa wa polisi, moja ya kazi yake kubwa ni kuipokea, kazi ya pili ni kuifanyia kazi. Taarifa ina sura mbili, inaweza kuwa ya kweli au isiwe ya kweli. Kwa hiyo taarifa ya kupotea kwa vijana hao hata mimi ninayo, ambayo nimearifu ifanyiwe kazi kama zilivyo taarifa zingine za kawaida ambazo zinafikishwa kwenye vyombo vya dola ikiwemo polisi. Wewe mwenyewe ni shahidi, watoto huwa wanapotea. Naripotiwa Kigamboni, mtoto anakuja kupatikana Tegeta, ameondoka na mdundiko mfano. Lakini kabla hajapatikana maneno yanakuwa ni mengi. Ndio maana tunasisitiza sana, kila taarifa iko subject to inquiry or investigation, lazima ichunguzwe. Wewe mwenyewe umeona mara wanakwambia kuna namba alipigiwa, ukiuliza hiyo namba iko wapi hakuonyeshi. Sasa kwa watu ambao tumezifanya hizi kazi, sisi tunatulia, tunachunguza. Wewe mwenyewe umeshapata taarifa za watu kupotea, lakini wakaibukia Mikumi kwamba alikuwa katikati ya msitu na wanyama, akakutengenezea vitu vya kufikirika. Sisi tunachunguza. Kwa hiyo taarifa ile tunayo na tunachunguza. Nilikuwa Shinyanga, nimekuambia vijana akikaa mjini akiona amechoka anaingia machimboni, akiingia machimboni anajiofu. Anatamani siku akiibuka aibuke kwa miujiza akiwa na mali. Baada ya miaka 4 watu waishafanya matanga, unamwona mtu kaibuka. Mnadai aliyekufa aliyefariki kafufuka. Lakini kwa sisi ambao tunazifanya kazi kwenye taasisi hii, nadhani unanielewa namaanisha nini. Kwa hiyo utulivu unahitajika katika taarifa yoyote na kuyaachia mamlaka yaliyopewa kazi kisheria yafanye kazi yake.